Waandishi habari, naitwa Dr. Haule, ni mkuu wa wilaya ya Rorya. Leo kamati yetu ya usalama ya wilaya ya Rorya imepata nafasi ya kutembelea mradi mkubwa kabisa wa kusambaza maji kwenye wilaya yetu ya Rorya na Tarime. Mradi huu kama mnavyoona shughuli zinaendelea. Kamati yetu imepata nafasi ya kutembelea kwenye ujenzi wa tenki la maji kule mlima Koaki, na baadaye tumekuja kwenye chanzo. Na hapa kwenye chanzo kama mnavyoona shughuli zinaendelea vizuri, na nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha zinazowezesha ujenzi wa mradi huu kuendelea. Kama mlivyosomewa taarifa, mradi huu ni mradi mkubwa sana kwa mkoa wetu wa Mara. Kwa mfano lile tenki pale lina lita milioni 6, na lita milioni 6 ni tenki kubwa sana, hakuna tenki kama hilo kwenye mkoa wetu wa Mara. Manufaa ya mradi huu, karibu 90% ya vijiji au wananchi wa wilaya ya Rorya watanufaika. Kata karibu 21 zitapata maji kupitia mradi huu, maji safi na maji salama. Tumepita tumeangalia, na kamati yetu ya usalama imejipanga kuhakikisha kwanza vifaa vyote vinavyotumika kwenye mradi huu viko salama, lakini pia tutapata nafasi pia kuzungumza na wananchi ambako mabomba haya yanapita pamoja na hiki kijiji ambacho mradi huu wa chanzo kipo, kuendelea kutunza na kulinda miundombinu hii ili iweze kutumika kwa muda mrefu zaidi. Nirudie tena kuwataka wakandarasi waendelee na kasi hii ili mradi huu ukamilike kwa wakati na wananchi wetu wa Rorya waweze kupata huduma ya maji. Haya ndio machache ambayo nataka niseme leo.
Wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, mmojawapo wanufaika wa mradi huu mkubwa. Mradi huu unajengwa na mkandarasi anaitwa CCECC kutoka China, lakini kuna mkandarasi mshauri anaitwa WAPCOS kutoka India. Mradi huu una gharama bilioni 134 na mpaka sasa bilioni 24.7 zimeshalipwa. Na kwa maana ya maendeleo ya mradi mpaka sasa mradi uko asilimia 15, lakini mkandarasi anaendelea vizuri na ujenzi wa mradi na tunategemea mradi huu utakamilika Septemba 2026. Na mradi huu utapeleka maji kwenye kata 21 za Rorya, ambao karibia asilimia 90 ya wakazi wa Rorya watanufaika na mradi huu. Na mnajua kabla mradi huu kuanza, wananchi wa Rorya walikuwa wanapata maji kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Wengine walikuwa wanapata kutoka ziwani maji ambayo hayajachujwa, wengine kwenye visima. Upatikanaji wa maji kwa Rorya ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaamini mradi huu ukikamilika ndio mwarobaini wa tatizo la maji kwa wilaya ya Rorya.
Kuyasema juu ya mradi huu. Pili, ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kazi ambazo alizifanya na kusimamia jukumu hili, na pesa zake sasa hivi zinafanya kazi vizuri. Tutafurahi sana kama mheshimiwa ataweza kusimamia jukumu hili kwa dhati ya moyo wake, ili wananchi wa Nyang'ombe pamoja na vijiji vilivyopo ndani ya wilaya ya Rorya waweze kuneemeka kwa swala ile la maji safi na salama. Itapendeza sana kama Mheshimiwa Rais atakuwa amesimamia swala hili na kuweza kutupushi kulingana na tatizo la maji kwa wananchi wetu wa Rorya, hususan vijiji vyetu vya kata ya Nyamagana. Nitafurahi sana.
Lakini jambo la muhimu zaidi kuhakikisha tunalinda mali za zilizoko hapa. Mkiona kuna simenti inauzwa huko nje, huko pembeni huko, si ndio? Nondo zinauzwa huko pembeni, ambazo mnajua za mradi huu, msikae kimya, toeni taarifa ili tuweze kuchukua hatua.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.